Mama wa Simba, nimekuja tena kama kawaida yangu, ninapotaka kuongea na wanasimba wa Tanzania, wapenda soka na wote wanaonisikiliza, lazima niwe nimevaa nembo ya Simba ili niweze kujulikana kwamba mimi ni nani. Mimi ni mama wa Simba, mama wa fimbo yake. Sasa basi, leo sikuja kawaida. Kuna jambo ambalo halijanifurahisha, nikasema siwezi kuacha kuja kuliongelea. Kama inawezekana liweze kufanyiwa tiba, na kama halitowezekana basi ni wao wenyewe watakuwa wameamua kuacha kulifanyia tiba. Jana katika mchezo wetu mmeona tumetoka suluhu 1-1, lakini katika mawazo yangu sikutegemea kabisa kama tungeweza kutoka suluhu na Pamba pamoja, ndio na wao klabu zao zimesajiliwa ili waje kucheza, ina maana wapo ligi kuu, lakini kuna vitu vingine vya kujitakia. Nimewasikiliza kila mmoja, kuna wenye kulaumu, wamemlaumu sijui kipa, kuna wengine wamelaumu sijui wamelaumu nani. Naomba mnisikilize kwa makini na msidondoshe neno langu la aina yoyote nitakaloliongea. Naomba msikilize, hata kama mkija kukataa basi mkatae, mmeshafanya nini? Mmeshanisikiliza. Mimi siku zote huwa naangalia kile na ushauri naweka, lakini leo nimekuja mimi na lawama katika nyote. Nyewe hamjalaumu, lakini mimi nimekuja na lawama moja, ni kwa ajili ya viongozi wa Simba na kocha wao. Sawa, hatukatai kama kuna mtu labda ana makosa, mchezaji ana makosa, lakini kumbuka, mimi nakumbuka kwamba Black Stars wakati tunaenda kucheza nao walikuwa na wachezaji wao muhimu ambao walikuwa wamefanya makosa, walikuwa wamewafungiwa kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini waliposikia tunaenda kucheza nao ili waweze kupata pointi 3, walikuwa wameingia pale ili waweze kupata pointi 3. Walifanya nini? Ilibidi wawarejeshe wale wachezaji, na kweli waliwarejesha na tulicheza nao, na mliona kwamba mchezo ulivyokuwa tafu, ulivyokuwa wa ajabu. Lakini sasa nyie wana Simba, nyie viongozi wa Simba na kocha wenu, mnajua kabisa kwamba Selemani Mwalimu hayupo, lakini Soa hayupo, hata kama alikuwa amefanya makosa, lakini si yupo. Mngemfungulia hicho kifungo kwa muda na mkamwambia hivi, mngetoa na ushauri mkamwambia sasa, kwa sababu tumekufungia umefanya makosa, basi tunataka uende ukafunge magoli, tunataka magoli ili tukusamee kabisa. Unatakiwa uende ukafunga nini? Ufunge magoli. Lakini hicho kitu wana Simba viongozi amkufanya. Mnabezi sijui kama ndo kocha ndo aliwaambia kwamba amtaki, sisi hatujui. Lakini kumbuka hawa makocha wanakuja wanakataa wachezaji, na mwisho wa siku wanatuachia timu yetu, wanakimbia wanaenda kuanzisha tena timu zingine na zinaendelea zinapata ubingwa. Sisi tunakuwa tumeachwa. Na nyewe viongozi mmewaangalia kwa sababu mnatishiwa, mnaachiwa na timu yenu kwa sababu gani? Timu yenu mmetupiwa, mmeachiwa. Haya, Fadlu iko wapi? Haya, wengine wote waliopita wako wapi? Fadlu sasa ameacha, amesajili, saliondoka kaenda kuanzisha timu nyingine tena, kachukua na wachezaji wetu wengine wapo wanapeta. Kwa mfano kama nani, Mkwara kafunga goli. Yupo kule nani Kibu Denis anapambana, lakini sisi tunakaa kwenye kukalia tu majungu tu. Majungu, oh, sijui kwa amepewa sijui pesa. Kwa hiyo na nyie viongozi tujue kwa na nyie mmepewa pesa ili tusiweze kupata ubingwa. Na nyie tuwashtumu.
Kwa sababu jambo mnaliona kwamba sisi hapa mnataka tupate ubingwa, mnautaka kabisa, mnautaka. Na kama mngekuwa mnautaka msingemwacha Soa aache kucheza, kwa sababu tulikuwa hatuna wakwenda kutupatia magoli. Mnatambua kabisa ha? Hilo ni lawama langu kwenu viongozi, lakini na ushauri nilikuwa naomba ni washauri. Hiki ni kipindi, ilikuwa kipindi cha Kwaresima, ilikuwa ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani, ndio kipindi cha kuweza kumsamehe mtu aliyefanya makosa. Je, anaweza kuwauliza nyie viongozi, je, angekuwa ni mtoto wenu eh? Kwa nini viongozi wote, mimi nataka kuongelea klabu zote za dunia na Tanzania yote na kote kabisa, na viongozi wote wa sekta zote, naomba hili liingiliwe na serikali, tunaomba muingilie, na kama Makonda unaweza, tunaomba Makonda wewe na wewe uingilie. Hili jambo limekuwa too much. Watoto wanapewa vipaji vyao, Mungu ndio akaweka vipaji vyao, lakini wakija wanaweka benchi eti kwa sababu wamefanya makosa wanaweka benchi. Na ni timu zote, sio Simba tu peke yake, ni timu zote wanaharibu vipaji vya wachezaji. Kwa nini waharibu vipaji vya wachezaji? Huyu Soa wakati mnamtoa kule Singida alikuja, mlikuwa mnamjua kabisa kwamba ni mkorofi, na nyewe mkamkubali kabisa, mnamjua ni mkorofi. Sasa nyie wana Simba, nyie wenyewe eh? Enyampisa kiniga eyeniera mweniere ile mmesababisha tukose magoli eh? Unapokuwa na hasira ukajamba kwa hasira, mwisho unajinyea. Sasa hizo hasira zenu za kutomchezesha huyu mchezaji ndio zimesababisha tukose pointi tatu, tushindwe na kwenda kwenye kushinda ubingwa. Sijaja kwa uzuri kwa kabisa, mama wa Simba, nimekasirika, nimegafirika kabisa. Hili kitendo yani sio kizuri kabisa, sio kizuri. Sifurahishwi kama kuna wengine wanafurahishwa, lakini mimi kumbuka ni mama, na niitaje mama wa Simba, na ni mama. Kwa hiyo lazima nizungumzie ninapoona kuna sehemu ina makosa, lazima niizungumzie. Sio kila siku nakuwa na support tu na support tu. Hapana, siwezi kusapoti kwenye mambo ambayo hayawezekani, haiwezekani kabisa. Wachezaji mnaweka benchi, wanakaa muda mrefu. Hebu angalia Chasambi yupo benchi, amekuja anafunga magoli, ni kijana mzuri, mmeshamweka benchi. Ye mnaweka benchi, mnawakalisha mpaka vipaji vyao vyote vinapotea. Kwa misingi ipi? Hapana. Na washauri kama wanafanya makosa basi mweke na muda yale makosa myafute, ili vijana waendelee kucheza michezo yao. Ndio hicho ninachowaomba wana Simba na wote vilabu vyote, ndio ninachoomba.